Nimeshalipa hela, kwa nini hukuniambia mapema? Nimeshalipa hela sasa hivi lakini ya chumba, eh?
Asumani,
Kusudia mimi hapo nini maskini wa Mungu? Nishakwambia.
Riziki inayopata inatusaidia kupata chakula. Ndogo tunayopata inafanya kazi ya kulipa nyumba pale nilipo.
Kwani hakuna wengine wanaume ambao wako kama wewe?
unataka kunizoea kabisa. Asumani.
Relax.
Hebu niambie tatizo liko wapi ama tatizo nini?
Sijui niseme nini ili uniamini.
Nashukuru Juliet.
Anakuja kuniomba msaada kaombaomba hivi jamani. Dada. Hichi nini? Dada. Salome, ndo nini hichi lakini?
Kwani umeona nini? Umeona nini huko?
Hivi hii ndo toilet lakini? Ndo unasema toilet, nenda toilet, ndo toilet hii kabisa. Bibi yangu, kwani mnapenda kunizaraulisha lakini? Juliet wanavyomjua tu mimi Juliet lakini kuchanga na maisha yako tulioishi nyumbani na haya yako tofauti kabisa. Mnanitakia nini nyie?
Juliet mdogo wangu. Tatizo toilet au kuna mambo mengine?
Unasema toilet. Hii ni toilet. Kweli? Na hiki kijumba kama kibanda kweli unasema toilet? Dada, why uko wapi wewe? Uko wapi? Unasahau maisha yetu? Unasahau kula bata? Kakupa nini huyu? Mwanaume hajijui, asimamia hata nafasi yake.
Juliet, ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo nimegundua kwamba ulikuja tofauti. Cha kushangaza, unakuja unaniambia dada anahitaji toilet ili nijisaidie. Ulivyotoka humo ndani unakuja na mada mengine. Hebu niambie tatizo liko wapi ama tatizo nini?
Tatizo ni wewe. Wewe ndo tatizo. Hivi dada, uko wapi? Uko wapi?
Nikwambie kitu. Unavyochukulia ndoa wewe, unavyochukulia ndoa na kuifikiria ni tofauti na mimi jinsi ninavyoishi. Juliet mdogo wangu, haya ni maisha yangu. Hii ni ndoa yangu sasa. Unasema eti kumbuka tulikotoka, maisha ya nyumbani kwetu. Kule ni kwa baba na mama. Hapa ni kwangu mimi na mume wangu naitengeneza familia yangu. Sasa basi, nyumba yangu iwe kibanda, nile mchicha, nilale njaa, nimeridhika nayo kwa sababu ni maisha ambayo nimechagua mimi mwenyewe binafsi.
Unasema ndoa?
Na sitaki kuyaingilie kiundani sana.
Hivi unajua ndoa dada Salome? Ungejua kama ni nyumbani kwako, wala yule mume wako ungejua kama ni nyumbani kwake, hajakuja kuniomba mimi msaada. Anakuja kuniomba msaada kaombaomba hivi jamani.
Ah, hapo ndo nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo Juliet, sababu zima na sababu kubwa ya kufanya kuja nyumbani kwangu leo ni kuja kunipa taarifa tu ya kwamba mume wangu Maulidi alikuja kuomba wewe. Sasa kama aliamua, alichukua maamuzi ya kuja kuomba wewe ni kwa sababu alijua wewe ni ndugu yangu. Mbona hajaomba watu wengine? Mume wangu kuja kukuomba wewe msaada leo unakuja kuifanya kuwa mada na kunifokea nyumbani kwangu na kunidharau kiasi kwamba kusema kwamba nyumba yangu mimi ni kibanda. Juliet.
Dada, licha ya damu alivyokuoa alikuwa anafikiria nini? Na wewe ulivyoolewa naye mlikuwa mnafikiria nini? Nakumbuka kabla hujaja kwa Maulidi nilikuambia nini? Unayaona haya niliyokuambia? Unayaona, si unaanza kuyapitia? Unajisahau. Unajisahau, unajisahau familia yetu ikoje? Unaisahau. Kwa nini lakini? Ila sikuja kukaa, nikuja tu kukupatia pesa za kwa nje.
Juliet. Ila pesa hizi. Haya, tugombane mambo mengine mdogo wangu, ila swala nzima la pesa lazima niemee hata dagaa. Mume wangu alikuomba msaada ukamnyima, lakini kwa kuwa mimi ndugu yako, mbona umezinipa? Hata kama umezinitupia kama mbwa, nitaokota tu.
Ndugu zangu, nitasema kwanza nashukuru sana kwa mapokezi ambayo mlionipokea na kuishi kwangu hapa sasa hivi naishi bila wasiwasi yoyote. Ningeshikilia kama ndugu, kama rafiki ambaye sasa hivi najiachia. Yaani hakuna matatizo yoyote, nakaa vizuri. Yaani hicho kitu lazima nikipongeze na nazidi kuwashukuru. Na chai ya leo nimeipenda sana. Yeah.
Sara, nakuomba nikute mara moja nje. Muda huu.
Sara, kwani kuna chochote kibaya kile ambacho nimekizungumza hapa?
Hivi unajua kinachoendelea? Sina kuuliza wewe.
Nilivyozungumza mimi, kakako alikwambia mara moja ukute nje.
Upuuzi na ujinga ambao umeufanya usiku wa kuamkia leo hivi kaka amejua kila kitu. Afu unakuwa unaniuliza maswali yasiyokuwa na majibu, si ndio? Nashindwa kuelewa, sijui hata nifanyaje mimi mtoto wa watu. Utakuja kunitoa roho wewe. Nini? Isitoshe baada ya kuwa kimya tu wewe mpole, umeyavavanga tena. Ndo hayo. Sijui hata nifanyaje mimi, sijui.
Sara, sitaki leo kuwa muongeaji sana. Jambo lilolifanya jana usiku mpaka sasa hivi linanivuruga. Nashindwa nikuchukulie vipi wewe. Natoka. Na ukiona sijarudi basi funga mlango.
Samahani kakaangu. Lakini mimi sina makusudi ya kuumiza. Sasa kaka, mimi ningependa kwanza kuuliza kitu kimoja. Hivi hili swala lako la kubadili wanawake unalichukuliaje kwanza?
Umesema natoka. Kama sijarudi funga mlango wako.
Unaenda wapi? Wapi unaenda?
Tangu lini tunaanza kuulizana?
Eh?
Naenda kumwangalia my sister.
Hauna dada yako hapa wewe. Unavyoonekana uko tofauti kabisa. Leo kama ungekuwa na dada yako hapa, ungekuwa binti mwenye kuwa na heshima, ungemheshimu mume wa dada yako. Sio kujiletaleta tu mwanamke una adabu na mtukana shemeji yako kumdharaulisha, shemeji yako kuja kuomba msaada kwako na kuwa msala. Nisikilize. Nimechoka hiyo tabia. Yule ni ndugu yangu mimi, kaka yangu mimi. Sijawahi kumdharau hata siku moja. Na siku nyingine utasubutu kumkosea kaka yangu adabu, nitakuonyesha kuwa mimi ni nani. Kama ni kifo unanihitaji nitakusafirisha na ule wa kukupeleka kwa Mungu aidha kwa shetani nitaikupa mimi. Bora nikukate kichwa. Hivi mpaka pia toka kumweka dada yako hapo ndo unamweka, unamlisha, unajua gharama dada yako anavyokula asubuhi mpaka jioni. Tunajua thamani ya kaka yetu sisi. Iwe mwanzo na mwisho na kuonya. La sivyo nitakugeuza kama pilau ya Kiswahili.
Sawa, nimekusikia, niache tu.
Kama hapa ni kwenu utaingia. Na hapa utarudi kuingia siku Maulidi amekufa, aidha siku mimi hali nimekufa ndo utaingia hapa.
Hangali wewe, sio Maulidi, sio Salome. Hanaye kauli ya mwisho kunikatazia mimi nisiingie humu. Ni Salome peke yake. Kwanza wewe unakuwa nani ili unikataze nisiingie humu? Humu ni kwa dada yangu.
Kwa dada yako sawa. Hapa mimi ni kwa kaka yangu.
Niko huru kuingia muda wowote na kutoka muda wowote. Kwa nini wewe unipangie? Wewe unakuwa nani? Unakuwa Maulidi na wewe?
Iwe mwanzo na mwisho, hii miguu yako kuikanyaga hapa natoka wende. Mjinga wewe.
Ali, kuna nini?
Shemeji, huyo Juliet sio kukanyaga hapa. Juliet sio kukanyaga hapa shemeji, na siku utamkuta hapa ndio siku naenda jela.
Yaani shemeji huyu amezaliwa wapi wewe? Mbona roho yako tofauti na ya huyu Juliet huyu? Ah.
Nakuuliza wewe ni nani?
Okay. Naitwa Safi, mpenzi wake na Bakari.
Kwanza mapozi mapozi. Oh, nga, nga, nga.
Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Sumani, mdogo wake tena shemeji yake na Bakari. Ndio huyu unayemwona.
Okay. Asumani huyu aliyeolewa.
Mimi nimeolewa.
Of course.
Hivi unanijua kama mimi ndo nani kwenye hii nyumba?
Na kujua wewe ni Asumani aliyeolewa humu ndani.
Hivi unajifungua tu unasema kwa Sumani aliolewa. Hivi haujui kama mimi ndo nahusika na mambo yote yanayotoka na mambo ya kuingia, alafu wewe unakuja unalala, unajigaragaza, unajiachia jinsi unavyotaka.
Wapi na wapi mwanamke akamweka mwanaume ndani? Sinamaanisha umeolewa? Narudilia tena kwa mara ya mwisho. Naitwa Safi, mpenzi wake na Bakari. Sawa, humu ndani nina ruksa ya kuja muda wowote ule ambao mimi nataka na muda wote ule ambapo mimi natoka nitatoka. Tena isitoshe, kile ambacho mimi nataka kukifanya humu ndani nina ruksa ya kukifanya. Umenisikia?
Wewe mwanamke, kwa hayo madharau hayo ambayo uko nayo, ungenidharau kama wewe ndo namba moja, lakini kama sisahau katika akili zangu, wewe utachezea namba 7 kwa Bakari, kuliko ukae utulie ujisogeze kwa kijana, nijifungue mwenyewe nianze kuambia ukweli. Lakini wewe unakaa unakuja afu unaweka na pozi na madharau juu. Sasa ukitaka kujua ukweli, nisogelee mimi na kujiachia.
Sawa basi, sasa unaenda wapi? Njoo basi tukae tuongee.
Wewe unamsubiri Bakari, endelea kumsubiri Bakari.
Asumani.
Salome,
Naam.
mimi najua kwa sasa tunaishi kwa hali ngumu sana. Hasa hali duni ambayo tunaishi nayo sasa hivi itatufanya wewe kukata matumaini. Ila ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa mimi kwa utashi wangu, wala si kwa utashi wa mtu yeyote. Nilikupenda mimi peke yangu na nikaamua peke yangu kukuoa na kukuweka ndani. Kwa hiyo yote ambayo tunaweza tukapitia leo Salome, lazima uzingatie kwamba si kwa utashi wangu mimi. Yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo tuko hapa, kesho tuko pale. Lakini kinachonipa wasiwasi mimi mke wangu ni kuona kwamba na wewe unaweza kukata tamaa. Kwa nini lakini mke wangu?
Mume wangu, hebu jaribu kunielewa. Mimi kama inafikia hatua ya kwanza kuonekana kuwa nakata tamaa, haijamaanisha kwamba mimi nakukataa au sikupendi, aidha siko tayari kuishi na wewe. Hapana, ni kufuatana na hali yangu hii. Maulidi, mume wangu, tambua kwamba mimi ni mjamzito na ninakaribia kujifungua, kitu ambacho kinanifanya mimi nionekane kama nimekata tamaa. Nakaa nafikiria hivi, nikijifungua hata leo hatuna pa kushikia, hatuna pa kuanzia. Na katika hali ya mwanamke kujifungua kuna mambo mengi sana huwa yanajitokeza. Tutaanzia wapi mume wangu? Ni hicho tu. Ila simaanishi kusema kwamba mimi nimekata tamaa kusema siko tayari kuishi na wewe. Hapana.
Nashukuru sana kusikia kauli zako hizo. Ila ngoja nikuambie kitu. Mimi Maulidi nililelewa na baba yangu ya kambo. Yote tu kwa sababu baba yangu mzazi alikimbia mama yangu wakati bado alikuwa ameshajifungua. Mimi sihitaji kuwa kama yule baba au niige baba yangu ambaye alikimbia mtoto wake ambaye ni mimi. Leo wewe mjamzito ndiyo. Japo maisha duni haya tunayoyaishi Salome, siwezi kutaka nikimbie kiumbe changu hicho. Nipe nafasi nipambane na hali yenyewe. Eh?
Najua walimwengu wataongea sana sana, ila kinachonivunja nguvu Salome ni kuona mpaka familia yako thamani ya mimi kuwa mkwe sina. Hivi nimekosea wapi?
Kwanza unanikumbusha kabisa. Hapo ndo unanikumbusha, kuna kitu unanikumbusha. Maana Juliet alivyofika hapa juzi, Juliet kanitukana. Juliet kaongea maneno ya kashfa. Yaani Juliet mdogo wangu anafikia tu kusema kwamba nyumba ambayo tunaishi mimi na wewe mume wangu ni mfano wa kibanda.
Mimi naishi kwenye kibanda hichi, huyo Juliet huyo. Alafu kwanza Juliet alivyo na mimi miaka yangu tunaendana kweli eh?
Anadai kwamba wewe ulikwenda kuomba msaada kwake, hataki. Wewe umekuwa ombaomba mume wangu.
Kwa hiyo mimi kwenda kumwomba msaada Juliet inakuwa sababu yako kunianza kunitangaza. Hivi yeye na mimi kabisa miaka tunaendana eh? Ah, Juliet huyo kafika mpaka hapa.
Basi tuachane na hayo. Mimi ndo nimeamua kuolewa na wewe. Mimi ndo nimekupenda na mimi ndo nimechukua maamuzi ya kuishi na wewe. Laiti ningefuata kauli za ndugu zangu, familia yangu, kama nimekuacha kitambo tu mume wangu. Wewe mwenyewe unawajua. Hawajapenda ndoa yangu. Hawajapenda mimi kuishi na wewe. Ila kila mtu na maisha yake. Najua kuna leo na kuna kesho.
Sawa. Na ndani vipi, hujaandaa chochote?
Ndani sijaandaa chochote ila nilikuwa na mpango wa kwenda kumuona Mama Safi hapo jirani. Anipe aje hapo atatembea.
Ah, mama Safi hapa. Zile tembele tembele zake. Sawa, na utaona baada ya kuzipiga hizo tembele tembele hizo, hali hatofika. Mdogo wangu hawezi kufika. Yeye anakuwa anasubiri muda wa ule ameandaa chakula special kwa ajili yangu. Nyama ile.
Ila
Utaona amefika. Afu ana bahati yule kijana kwa kula.
ali mdogo wako mkali yule.
Sawa bwana, mimi nakaa kwanza nafanya mambo fulani ndani kwa sababu kuna sehemu nitaenda baadaye kuangalia kama nitapata kazi. Nichape, ila jipe moyo mke wangu. Utazaa vizuri.
Asante.
Kuna waliozaliwa katika hali kama hiyo lakini wakaja kuwa watu mkubwa katika familia.
Hicho ndio kinanifanya nikupende mume wangu wewe tena.
Mimi? Sawa, niko ndani.
Hela huna ila kauli nzuri unazo. Wewe. Maulidi huyo.
Oh, safi. Habari.
Ni afadhali leo usingeliniona. Bakari, nimechoka, nimechoka na nimechokelelea kweli. Hivi Bakari, wewe utakuwa mtu wa aina gani lakini?
Na hicho najiuliza mimi nitakuwa mtu gani kila siku mbwembwe, tukikutana mpenzi wangu mbwembwe.
Afadhali usingeliongea Bakari. Maana ukiongea wewe unakuwa unajitetea.
Sikuelewi mpenzi wangu, niambie, sikuelewi. Na kila siku tukikutana ni hizi tu.
Bakari, nataka uniambie unatoka wapi na ulikuwa na nani?
Ah, mimi natoka kazini.
Kazini?
Yes.
Tokea asubuhi yote mimi nakaa humu ndani mpaka saa hizi unatoka kazini.
Kumbuka kwamba mimi na majukumu kwenye kazi kule, na majukumu mengi, nafanya kazi yangu kwa bidii.
Bakari, afadhali usiongee. Mimi nimechoka. Nimekaa humu ndani tokea asubuhi mpaka saa hizi. Alafu unaniambia kwamba unatoka kazini. Hebu nafikiria kweli mimi nitakuelewa?
Hivyo nataka nikwambie nilikuwa wapi? Unavyofikiria wewe nilikuwa wapi?
Bakari.
Na kama ulikuwa hapa si nyumbani tu.
Okay, sawa Bakari. Niko nyumbani lakini mimi siko huru hapa nyumbani. Mimi nakuwa mwanamke wa saba. Mwanamke wako wewe wa saba, Bakari.
Unamaanisha nini? Mwanamke wa saba mimi, ikimaanisha mimi nawatongoza wanawake wa saba na wewe ndo wa saba. Hey!
Unaniona mimi mjinga?
Acha hivyo bwana.
Na leo nako unataka kumaanisha kwamba wewe wanakusemea uongo. Wacha nikwambie. Asumani leo amenihakikishia kwamba mimi na hajamaanisha kwamba niko wa saba. Labda kuna wengine zaidi ya hao wa saba ambao wewe ambao unao.
Asumani namjua mimi. Lakini kwa nini hutaki kuniamini? Eh? Asumani ndo alikuambia Asumani ambaye ninaishi naye hapa ndani. Kweli? Hey!
Okay, fine. Nimejaribu kukuvumilia, maybe unaweza ukabadilika, lakini unaona kama vile akili yako bado iko porini. Siku ambayo utakayokuwa na haja ya mimi, utanitafuta Bakari. Tutaonana.
Safi. Safi. Hey! Asumani. Kimaanisha hapa nafuga nyoka.
Halo kaka.
Halo Ali.
Sasa hivi uko wapi kaka?
Natoka kuchukuliana madumu hapa, naenda kuchukuliana maji kwenye mto.
Kaka, hali ya shemeji sio nzuri.
Unasema?
Jitahidi sana umkute hospitali.
Eti?
Ndiyo, na hivi hivi niko nazungumza na wewe ndio niko naelekea kwenyewe kwa Rutasoka, ndio sehemu nimemwacha. Tafadhali sana kaka, naomba uache kazi zako zote please sana. Uwahi hospitali kamwone shemeji.
Sawa.